Trending za kibabe on air. Bwana, mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba.
Baba.
Yeah, ura.
Kama kawa mzee.
Nyama ni mwingi.
Yeah, show show.
Yeah.
Leo tupo wapi? Tumebadili kidogo mazingira.
Bwana, tumebadili kidogo mazingira. Leo tupo UDSM hapa, Creative Arts. Watoto wa Uswahilini kama mimi tunaita idara ya sanaa bunifu hapa.
Yeah, kabisa.
Sanaa ambapo imezaliwa.
Hatujaja sisi kama sisi, yani ni maoni ya watu ndio walifanya sisi tuje, wakasema bana, mbona kila siku Salamanda bana, maeneo ya Ushuani, njooni kidogo vyuo huku watu wengi wanawapenda, si nini.
Maoni kutoka kwa watu of course. Shwani nini kidogo. Yeah, of course, nyama ni mwingi. So napiga story leo kutoka hapa alafu inakuwa oji sana.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Janjizi, trending za kibabe Tanzania.
Yo.
Bana, leo story kubwa Tanzania.
Right. Story namba 3 hizo.
Tunazo tatu. Story namba 3 bana, Madee ametangaza kwamba yani umri wake ni kama umeenda fulani hivi.
D. Miaka 40 sasa hivi plus.
Ana zaidi ya miaka 40 sasa. Anasema kwamba kwenye muziki ku maintain yani zaidi ya miaka 40 yani ni vigumu sana. Yani hata yeye anamshukuru Mungu kwamba ni mpaka alipofika sasa hivi, yani kuna namna fulani hivi amejipata na watu wanamuelewa, ila amesema sasa amechoka, ni sasa hivi inabidi aache.
Choka, nimechoka. Kama director yetu Mlindo anavyosema nimechoka bwana, leo siji kazini.
Yeah. Inabidi aache muziki. Wewe hii unaionaje? Ni kiki labda kuna project anataka kutoa kama baadhi ya media ambavyo zimereport. Kuna media kubwa kabisa imesema kwamba mnazungumziaje ili anaacha kweli au labda ni kiki?
Unajua wasanii wana kitu wanaitwa kwamba nilikuwa nimekaa muda mrefu so nataka nirudi sokoni. At the end of the day, yani ukimuuliza Mtanzania wa kawaida kwamba Madee kweli anaacha mziki au hichi kitu kinachoendelea ni kwamba kuna project, director atakwambia bwana hiyo ni kiki, kwa sababu tumeshawazoea.
Yeah.
Kuna watu walishawahi kuzusha hapa mpaka kifo. Kama unamkumbuka Meja Kunta kipindi kile, mamu zile sijui nini alizusha kabisa bwana mimi nimekufa, alafu baadaye akaja akasema wewe mwanangu imekuwa bobish, so hivyo.
Yeah.
So by the way, sidhani kabisa kwamba kweli Madee anaacha mziki, kwa sababu hata ukiangalia caption ambayo ameweka, yani msisitizo wake ni kama una viulizo ulizo sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ngoja tusubirie, lakini kwa upande wangu mimi Madee bado mziki unamhitaji.
Unamhitaji, kuna ngoma yake kwa mfano ile pale ile ambayo aliimba before kifo cha Magufuli, ni ngoma moja kali sana, yani alitabiria Tanzania baada ya miaka fulani itakuwaje.
Amefanya ngoma nyingi sana.
Sasa alichokiimba pale kiukweli, yani unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye bado tunamhitaji. Yani hata kama ataacha hizi nyimbo za vijana vijana, basi ahamia hata katika hata kaswida tu, si Muislamu yule. Ahamia hata kule Yani ukitoka sehemu moja labda ya vijana unaona umri umeenda, ahamia sehemu nyingine.
Kama nani Mzee Yusuf? Hivi ili jambo la kwamba msanii anasema anataka kustaafu, lakini mwisho wa siku mziki ndio ilikuwa sehemu ya maisha yake, au kuna vitu vingine nyuma ya kamera anafanya alafu hatuvijui kwa sababu
Yeah. Asema Madee ana vitu vingi kwa sababu Madee ni miongoni mwa watu wenye pesa sana Tanzania.
na vitu
Yani nazungumza kwa wasanii. Yani ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa sana.
Kwani Madee na kutoa mziki ana kitu gani kingine?
Business anazo.
Business gani sha?
Unaona? Watu wengine hawapendi sifa, yani hawaaniki kila kitu chao, lakini Madee ana business na ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa. Kwa sababu ukiona mtu kama Dogo Janja, Dogo Janja ni miongoni mwa wasanii ambao wametoboa.
Dogo Janja
Lakini ukiangalia yani mkuu wake wa kazi ni Madee.
yeah.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia mafanikio ya Madee,
Kama unataka kuniambia mafanikio ya Dogo Janja au Janjaro kama ambavyo anajiita sasa hivi.
Madee ame play part kwa nafasi kubwa, naye mwenyewe anamuitaga baba. Kwa sababu yule nani Dogo Janja sasa ameshafiwa na babake.
Kama mimi watoto wadogo wanaponitaga baba.
Yeah. Dogo Janja kafiwa na babake, kwa hiyo ndo anamuonaga kama babake. Kwa hiyo yani inabidi amshukuru sana Madee, na yeye ana maisha mazuri sana.
Okay.
Kwa hiyo nahisi hata kama kweli anaacha, ameona muziki labda haumuingizi chochote, inabidi sasa apumzike, focus kwenye mambo mengine.
Oh, okay.
Yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, hiyo ilikuwa ni story namba 3. Story namba 2 tunaenda kuitoa sasa hivi hapa, alafu unaendelea kuenjoy na kula burudani fulani.
Yeah.
Upepo ni mwingi sana hapa UDSM.
Kabisa.
Kingine bwana, wale wa Sudani kumbe mwanangu hata pia UDSM hapo hapa.
Wapo, yeah, tumeona wengi sana.
Wa Sudani sio Muhimbili, UDSM mwenyewe kuna Wasudani wengi sana.
Yeah. Kabisa.
Story namba 2 of Tiger TZ ni story gani?
Mwigizaji ambaye kwa sasa pia ni rubani, anarusha ndege.
Oh, wow, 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 wow.
Wiki tatu zilizopita aliposti kwamba hivi sasa inabidi mumtambue kama rubani, ingawa alikuwa anaongea kwenye interviews kwamba mimi nasoma urubani, watu wengi walikuwa hawaamini, lakini kumbe ni kweli.
Ya, watu wanaona kama unazingua bongo bongo.
Kwa hivi sasa ni rubani, na hata ukicheki picha zake Instagram anaposti akiwa anaendesha akiwa kwenye ndege. Kwa jamaa bana Rami Girls ametangaza kwamba yani kwa sasa mafanikio alionayo angetamani kama marehemu babake angekuwa anayaona. Umeona? Wewe mpaka hapo unahisi Rami Girls alikuwa anampenda kiasi gani babake? Yani kiasi kwamba mpaka anaanza kumkumbuka.
Unajua kwenye hali ya kawaida binadamu tuna vitu ambavyo vinaendelea, lakini tunategemea pia watu ambao wanatuzunguka. So unapomwongelea baba, unapomwongelea mama, inategemea na vile ambavyo hivyo. Kama mzazi wako alitoka ikiwa we bado ni mdogo kiukweli, yani kuna namna fulani tunatamani angewepo, alafu vitu vinakuwa vizuri.
Yeah.
So mimi nadhani pia babake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na sifa nzuri. Ukilinganisha labda kuna historia ambayo alipewa na mama yake, kwa alikuwa anawish kwamba mzee wangu angeendelea mpaka leo. Unajua mtu ambapo anafanya vitu anatarajia pia baadaye anatamani mafanikio aliyopata basi ashare na wenzake. Kwa hiyo anatamani baba yake na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, kabisa.
Lakini kitu ambacho cha kujiuliza hapa ni kwamba hawa wasanii vitu ambavyo wanavifanya. Unaona kama jamaa ni mwigizaji mzuri by the way, watu wanamfananisha mpaka na marehemu Kanumba.
Yeah.
Anafanya vizuri sana, lakini alikuwa huko chini kwa chini kipindi kile wakati anaanza kuintroduce watu walikuwa hawamuamini kabisa. Unaona bwana wewe ni kiki tu nini, lakini mwisho wa siku sasa hivi japokuwa bado yani sio kwamba uthibitisho kabisa ile ile, lakini at the end of the day yani utawezaje kukaa juu ya ndege ufanye namna alafu hauna kitu?
Watu wengi walikuwa wanamchukulia yeah. Yule rubani kweli, kwa sababu hadi anavaa nguo, yani sio kwamba anaigiza. Yule rubani kweli, sio mchongo.
Sema kwenye nguo sasa hapo nguo si unanunua tu shati.
Zile zenyewe unajua kuna kufeki. Kwa mfano wewe nguo za polisi unaweza ukafeki, lakini sio zile zenyewe. Yaani hizo wanazoigiza nazo kwenye Bongo Movie sio. Ukiona mwanajeshi sio wa Bongo Movie, sio mwanajeshi, sio nguo zile zenyewe. Oh, vaa uone.
Sasa rubani naona kama ndo zile zile kabisa.
Yule ni mwenyewe yule, hamna kiki, yule ni mwenyewe, amini kwamba na ana elimu yake yule.
Yule mwenyewe. Tumpe maua yake hapo. Ya, bwana.
Na sio elimu tu, ana pesa. Urubani unaweza kuwa na elimu lakini kama una ada.
Urubani kiukweli una hela. Yaani tusiseme nini, yani urubani ukikaa pale kwa sababu hata hao marubani wenyewe ni wachache. Na mpaka umequalify kukabidhiwa chombo unafanya majaribio, ina maana ni kitu kizuri ambacho watu pia wamekiappreciate na vitu vingine vinakuwa katika namna ya utofauti.
Sio poa. Yeah. Kabisa.
Bwana, tuachane na Rami kwanza. Bongo sasa hivi mambo ni mengi sana, mambo ni mengi.
Yes.
Story namba mbok, namba moka, namba moka.
Namba 1. Au unataka unabuni viswahili vyako, yani kutoka namba moko sio nini nini, na wewe unabuni tena viswahili vyako.
Sasa unajua Kiswahili ni kipana sana, Kiswahili ni kipana sana.
Au sio?
Sema at the end of the day ukiibua mfano kama msamiati Bobish, mkunga pale anamuita mkenge.
Yeah.
Alikuwa anapenda kuutumia sana ofisini, lakini sasa hivi yani ukizungumzia Bobish direct mtu anajua kabisa kuna vitu vyake vinakuja. Yani kuna namna fulani hivi.
Yeah, sure.
Kwa ni vitu ambavyo vipo. Story namba 1 leo ni story gani?
Story namba 1 bana ni kuhusu na Digital Awards.
Digital Awards.
Ambapo ukicheki pale kuna vipengele mbalimbali watu wanagombania.
Yeah.
Sasa ambacho kimeibua hisia za watu wengi ni kile kipengele cha nani?
People Choice Awards. Bwana, tunapoongelea People Choice Awards ni kwamba wanasema ni pendekezo la mtu ambaye yani anakubalika. Tunajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba tunamjua bondia Karim Mandonga, mzee wa Ndonga nini, ana ngumi zake nyingine anaitwa Ndoige, nyingine anaita sijui Kantangaze, ngumi fulani hivi. Kuna ngumi yake moja anakuambia nakupiga hapa, unapanda juu, ukirudi unazikwa angani huko huko, yani fresh sana. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba tunaona ukuaji wake, kuwekwa kipengele kimoja na Diamond Platnumz, msanii ambaye anafanya vizuri katika mziki, lakini sio hivyo tu, influence yake watu wengi wanamkubali, ni heshima sana. Sasa mimi kitu ambacho nakiuliza, ikatokea sawa, Karim Mandonga ameshinda.
Yeah. Yeah.
Kumbuka kuna watu wazito pale, Diamond Platnumz yupo, Idris Sultan yupo, Lamata yupo pale, lakini pia na Shishi Shilole, Shishi Food yupo pale pamoja na Karim Mandonga. Ikitokea Karim Mandonga ameshinda, itakuwa namna gani Tanzania?
Itakuwa ni historia kubwa na itakuwa ni motivation kubwa sana kwa watu wa mtaani, kwa sababu Karim ni mtu ambaye yani ni watu yani from street kabisa, ni watu ambao hawajawahi kuishi maisha ya ushuani. Unaona hata alivyopewa zawadi ya gari alisema kwamba hajawahi kudrive, yani ni maisha fulani hivi. Kwa ndani ya muda mfupi amejitafuta na amejipata. Kwa hiyo itakuwa ni motivation moja kubwa sana. Na mimi kama ningekuwa mtoaji hizo tuzo ningekuwa na power fulani kwa ajili ya kumotivate watu wengine. Hao wengine washachukua sana. Mtu kama Diamond ashachukua, kina Shishi washachukua, kina Lamata.
Diamond Platnumz ni nyingi hata Lamata.
Yaani ningekuwa nahusika pale Mandonga.
Mandonga mtu kazi, mtu mbali kabisa.
Yeah, kwa sababu ana influence Mandonga.
Yeah, of course, of course. Nishawahi kufanya interview pale, ilikuwa ni Mwenge, interview ambayo nimepiga pale.
Ana influence kubwa sana.
Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba nimepiga interview ile ni kwamba ilikuwa kawaida, lakini watu walivyomuona Mandonga walikuja pale tano nyingi shangwe, yani napiga interview kama kuna show tayari. Kwa mwisho wa siku ni kitu kizuri.
Yeah.
Japo hatusemi kwamba wengine hawana influence. Bro, Diamond Platnumz yani kama unavyojua akishuka sehemu akionekana kijiji kinajaa, lakini by the way ngoja tuone itakuwaje kwa sababu
Lakini ni kwa miaka, yani kwa mfano hii hapa sina cover labda mwaka fulani mwaka fulani, labda sasa hivi tuzungumzie sasa 2022, 2023. Sawa, Diamond ana influence, lakini tukiangalia kwa huu mwaka ni nani alikuwa na upepo?
Yeah, of course.
People Choice Award. Yaani kwamba au sio?
Tusongee sana, tunaonekana tuna majibu. Tunaonekana tuna majibu hapo mwisho wa siku hapa. Tutakuja kuulizwa sana hapo, tutashindwa kujibu nini. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, hizo ilikuwa ni trending za kibabe kutoka 255 TZ.
Au sio? Yes. Wadhamini, wadhamini.
Sehemu pekee ambayo Kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Udhamini ni mwingi sana bila kusahau miwani mikali. Japokuwa leo hatujavaa kwa sababu ya mazingira fulani ambayo kuna vitu vilikuwepo, kwa hiyo miwani mikali hatupo nayo, lakini saa kali, jamaa mmoja anaitwa Clear Optics anapatikana pale Salamanda Floor, Salamanda Tower.
Yeah. Lakini yeah.
Ground floor kabisa, ukiingia mkono wako wa kushoto Kinyamwezi unapoa, alafu inakuwa fresh sana. Lakini tofauti na hivyo wapo wadhamini wengine, Hope Tiger TZ ni wakina nani haya?
Hao bana ni makampuni mengi. Unajua ukiyataja ovyo ovyo unaweza ukataja tofauti. Lakini kuna GSM Sports, kuna Splash, kuna Max, kuna Baby Shop, kuna nini?
Yes. Yeah.
Mbona kama moja nimesahau?
Show Express.
Kuna Shoe Express ambapo ni viatu.
Sehemu ambayo
Sasa haya yote ni maduka yanayomilikiwa na GSM na yanapatikana Dodoma lipo, lakini Msasani lipo pale, Pugu lipo Mlimani City, na makao makuu yenyewe sasa Salamanda Tower.
Yeah, Jason Moses. Msasani, Pugu. Samora.
Samora Avenue. Sasa pale hivi sasa kuna punguzo la asilimia zaidi ya 70.
Oh.
Ambapo sasa ukitaka kujipatia nguo ambayo zamani labda ulikuwa unapata kwa 100,000, hivi sasa utajipatia kwa
70,000 tu hapo inatosha, kitu kingine. Hiyo ni 30,000 shio wangu.
30,000. Ya, utajipatia kwa 30,000.
Naona umetoa jicho, nimekupiga kwanza Bobby hapo nione utaipokea kama upo.
Ya, utapata kwa shilingi hiyo ambayo ametaja. Kwa hiyo mfike kwenye maduka hayo mjipatie nguo pamoja na viatu bana, ili punguzo sio no, yani sio poa. Yani sio kila mtu anaweza kufanya hivyo
Yes. Unyama ni mwingi sana. So tunaenda break fupi, baada ya kurudi hapo tunaenda kupita kwenye engo ya Afrika. Tunajidai alafu inakuwa oji sana, au sio?
kabisa.
What up?
Yes, we back again, Hop Tech TZ pamoja na Jan GZ kutoka Manara TV bana. Hizi ni trending za kibabe segment ya pili. Trending za kibabe pande ya kuna story gani leo?
Kutoka Afrika. Yes, bwana, kutoka Afrika kwa leo zipo story mbili, lakini story namba 2 ni story ambayo inamhusu Eric Omondi, msanii kutoka pale Kenya. Bwana ni comedian ambaye anafanya vizuri sana by the way, lakini pia ni mtu ambaye anapita na upepo. Juzi kati hivi kulikuwa kuna clip ambayo inamhusisha Diamond Platnumz, by the way ilikuwa ni Yanga ile ya Tribal Parade. Ilikuwa anashuka kwenye gari alafu design fulani kama amevaa kibukta cha blue hivi, alafu alikuwa na miwani fulani hivi kama ya maji. Kwa hiyo mwisho wa siku akatembea kama anaingia kwenye gari hivi. So mwisho wa siku Eric Omondi naye kaamua kupita naye kule. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba akapiga naye kibukta cha blue, alafu akapiga na miwani, alafu naye akatoka kwenye gari akaanza kutembea. Eric Omondi anafanya sana hivi vitu. Upepo nini? Unadhani inamsaidia kwa kiasi fulani kufika katika engo ambayo ni nzuri zaidi?
Eric Omondi bila Diamond Platnumz huenda asingekuwa na ukubwa huu. Yaani kuna namna anajua kupita na upepo wa Diamond Platnumz. Yaani umaarufu wake wa Tanzania wengi wamemfahamu kupitia Diamond, kupitia zile parodi anazofanya kuhusiana na Diamond. Kwa hiyo yani hiyo haipingiki. Yaani ana benefit sana kutokana na uigizaji wake wa vitu ambavyo anafanya Diamond Platnumz. Na sio Diamond tu, kuna vitu vingi, kwa mfano Magufuli alikuwa anapenda kumuigiza. Na yani ni watu wengi sana walikuwa wanapenda kuigiza, lakini kwa Mondi ndio kama anapatia zaidi na watu wanamuelewa zaidi katika upande huo.
No.
Yeah.
Yes, bwana sema anafanya vizuri kama ameona kitu kimeenda, na actually nimepita huko mitandaoni clip inaenda sana, ni kila mmoja ana share kwamba jamaa hivyo nini. Wiki kadhaa pia zilizopita alikuwa ametoka nje ya nchi, alikuwa anajifanya kama omba omba. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapita na upepo sana, lakini mwisho wa siku ili mradi tu vitu vyake viende. Story namba 1 kutoka Afrika. Kitu gani tunacho leo Tiger TZ?
Ni Wizkid bana na show yake.
Yes.
Sasa ndio ameonyesha clip ambao sasa amefika kwenye uwanja ambao ataperform.
Fika. Oh. Okay.
Yeah, ambapo ni uwanja wa Tottenham Hotspur pale.
Uingereza kule.
Yeah.
By the way, show itakuwa tarehe 29, lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba watu wanatamani kuona kwa sababu uwanja ule unabeba zaidi ya watu 60,000. Tukumbuke Burna Boy alishavunja rekodi ya watu 80,000 kule
Yeah, Paris.
Paris. Sasa tuone nani mtumbadi kabisa huyu hapa na yeye Wizkid atafanyaje, kwa sababu ni watu 60,000. Kama mwenzako ashavunja rekodi za namna hiyo, tusubirie tuone kama kuna kitu ambacho anaweza kukifanya.
Yeah, sure.
Show inaweza ikawa katika namna ya utofauti au ya kipekee, yote hayo tutajua, lakini walivyompokea tu jamaa, kuna sehemu alikuwa kama anacheza mpira hivi, danadana nyingi, mpira unadondoka kila saa, watu wakasema mpira hamna. Watu wakashana kumfananisha na Mario kwamba vipi tumletee Mario nini?
Yeah, sure.
So by the way vitu vinakuwa hivyo hapo. Yes bwana, trending za Africa hapo zimekuwa ni aje kabisa. Oji wadhamini wakubwa kabisa Clear Optics kutoka Salamanda Tower, ground floor, miwani mikali unapoa, japo leo hatuna, ni sababu zilizo nje ya uwezo, lakini tunawaahidi kesho tutatupia, alafu itakuwa kizazi. Sio saa tu miwani, perfume, unyunyu hapa penyewe watoto wa UDSM wanasema kaka mnanukia nini?
Sema huwezi kusikia hapo mtazamaji. Vipi kuhusiana na wadhamini wengine hapo Tiger TZ?
Haya, kwa udhamini mkubwa kabisa hapa, yani Manara TV tunaenjoy sana. Yani udhamini wetu sio wa kitoto. GSM Sports.
Kipindi kina wadhamini 7.
Yeah, GSM Sports. Kuna Baby Shop, kuna Max, nikisahau nikumbushe. Maana ni makampuni mengi.
Okay. Kuna Splash, kuna Shoe.
Kuna Splash, Shoe Express, wauzaji wazuri kabisa wa viatu.
Yeah.
Umeona bana. Kwa hiyo pale ukitaka kupoa, watoto wa mjini siku hizi wanakuambia kupoa, Mwijaku, shout out to Mwijaku ameleta neno hili.
Poa. Kinyamwezi.
Ukitaka kupoa pale unaenda na kuna punguzo la zaidi ya 70%. Yani kama unataka nguo, unataka viatu, utakutana na punguzo la namna hiyo.
Wote ni unyama kabisa.
Ya, kama kitu kilikuwa kinauzwa kwa bei fulani kubwa hivi sasa basi ya, kuna punguzo fulani hivi la zaidi ya 70%. Kwa hiyo nashauri Watanzania wanaopenda kupoa waende pale ya Salamanda Tower, lakini pia Dodoma kuna duka la GSM, lakini pia Msasani, Pugu na Mlimani City pale ndo kuna duka moja kubwa sana.
Kinyamwezi.
Yes, we back again, Hope Target TZ pamoja na Janjizi, trending za kibabe katika duniani sasa umeona bana. Cardi B, rapa mkali kabisa kutoka USA, ametangaza kwamba video yake ya Bodak Black ambayo ilitoka mwaka 2017, enzi hizo bado hajajulikana kihivyo.
Oh. Kipindi hicho bado kuna mambo fulani hivi alikuwa
Ametangaza kwamba alitayarisha kwa dola 10,000 ambapo kibongobongo ni kama milioni 23.
milioni 20 na kitu hivi.
Sasa kwa wao kule, yani kibongobongo hiyo ni hela nyingi, yani unaweza kuona video wao wameweka mkwanja, lakini kwao kule
Kwa kibongo bongo hata sasa hivi yani msanii mkubwa kama Diamond Platnumz akija akaleta hizo story kwamba ametengeneza video ya namna hiyo, inaonekana bado ni kiasi kikubwa cha pesa.
Sasa kwa kule ni kiasi kidogo sana. Lakini amesema ndo alitayarisha kwenye video hiyo. Lakini ukiangalia mafanikio ya ile video bana ni makubwa sana, kwa sababu mpaka sasa YouTube ile video ina views bilioni 1.
Bilioni 1 ni account shekhe ya mtu mzima kibongo bongo hapo.
Yeah.
Hiyo ni video moja. So ni moja ya mafanikio.
Kabisa. Kwa hiyo ni video ambayo anaiheshimu sana, lakini alitumia budget ndogo. Kwa hiyo inatufundisha nini? Kwamba
Hapo kuna budget ndogo hapo. Tuiweke vizuri kwa sababu kikule ni budget ndogo lakini kitu
kwa kule ni ndogo. Yaani sasa tuzungumzie kwa mazingira ya kule. Yaani kwamba alitumia budget ndogo, lakini ni video ambayo imemheshimisha.
Unajua kuna video kiukweli kuna vitu vingi ambavyo watu wanaviangalia. Kwanza kabisa kama audio yenyewe ambayo imekuwa produced ni nzuri, kuna kitu ambacho inaenda kuongeza kwa sababu ukitoa audio unajua kabisa hii ngoma inaenda katika namna gani. Lakini pia unaangalia content ambayo imewekwa humo kwa sababu video inawezekana pia umetumia hela nyingi lakini vitu ambavyo umeweka kuanzia drama na vitu vingine hujaviweka katika namna nzuri. Kwa hiyo inaweza isiwavutie watazamaji, lakini pia itategemea utakavyoipromote. Umetumia budget ndogo lakini promotion ya mitandao, watu nini, pia ile inakuwa inasaidia sana. So mimi nadhani kwenye promotion hapo, content nzuri, sound fresh kabisa nini, alafu baadaye inakuwa ni hoji sana. So kibongo bongo kitu ambacho tunajifunza ni kwamba kazi nzuri inajiuza yenyewe.
Haijalishi ni umetumia sio yani mamilioni ya kutosha.
Haijalishi sijui nini, kazi ikiwa nzuri tu basi inaenda, alafu matokeo yanaonekana, yani sio ile kinyonge.
Yeah. Story nyingine
Bana mi kiduniani hapa tutaendelea au kama unayanyongeza hapo
au Kwa leo nadhani watoto wa UDSM wamesha kuchanganya. So
utaidizi na Sudani wewe.
au sio? Basi kama kuna story nyingine tufunge.
Yes, una mtazamaji wa Manara TV, kiukweli UDSM kuna Wasudani wengi sana hapa. Tulisoma hapa mwaka uliopita lakini tumerudi tena. Shekhe, sio poa. Lakini olo ni olo, nyuma kamera pale yupo mjamaa fulani hivi wanamuita director Mlindwa, mtumbadi kabisa, shoti kali, kala kali, sauti kali, yani kila kitu kikali.
Yeah.
Sema tu punguza uvivu ndugu yangu. Au sio? Ni ndugu yetu ambaye tunataniana sana lakini anafanya vizuri sana. So tunakutana tena siku nyingine, alafu tunakuwa ni OG kabisa. Hii ni Trending Kibabe kutoka Manara TV. Mimi naitwa Janjizi, mtoto wadogo wananiita Baba.
Yeah.
Niko na ndugu yangu hapa.
Hope Tiger TZ, cha msingi ni kwamba wadhamini wote ambao tunawataja hapa, hakikisha unaenda pale unanunua.
Unazingatia.
Sio tunawataja taja tu afu ufanye business. Yani Clear Optics, nenda pale ununua miwani.
Alafu by the way, kipindi kinachokuja tutatoa zawadi.
Yeah, inabidi yeah, waendelee.
Kwa hiyo endelea kufuatilia. Tutatoa zawadi, tutatoa zawadi nzuri tu. Hatujui ni zawadi gani, ila tutatoa zawadi. So endelea kufuatilia trending za Kibabe kupitia Manara TV.
Kabisa.
Utaenjoy sana, au sio? Tukutane siku nyingine muda na wakati kama huu hapa.
Yes.